And welcome to Talanta MKU. My name is AYIETA Naomi Akinyi. And sure to tune in, comment, like, share, subscribe. And let's have this very interesting conversations. My name is Ayami once again. So today, guys, in the house, we have an amazing artist. Najua mnashangaa, artist, interview segment, kweli, zinaendana. You will get to understand why we're having an interview segment and not an entertainment segment with our very talented artist, Kingsley Muzik. Hi, Kingsley.
Hello, hello.
How are you?
I'm doing amazing.
Sasa see, you introduce yourself to our audience.
Yeah. Oh, kamera yangu ni ile.
Yes.
Acha nitoe ngolo kwanza nione fiti. So I go by the sweet name Kingsley Muzik. But before that, my mom had named me Harun Muchoi. And before that, Jesus Christ died for me. So you can call me Son of God.
Hey, hey, hey.
Yeah.
Okay. Me, I'm Miami. Before that, my mom named me AYIETA Naomi Akinyi. Before that, God did what?
Yeah, Jesus Christ died for me.
Okay, amazing.
Yeah.
So, guys, just a little background story of Kingsley. Kingsley, before we get to that, actually, tell people, whatever you want them to know about you. Maybe home ni wapi.
Wow.
Yeah.
Yeah, so Kingsley is born and raised in Isiolo County, partially Nairobi, Mathare to be precise. And I went to school to Isiolo, that is class 1 to class 8, and I started from 1 to form 4 at Meru, Ndagene Boys.
Okay.
Yeah. And then I joined MKU 2023.
So, nyinyi
Till to date, I'm a student here.
Amazing.
Yeah.
You see the kind of students we have in Mount Kenya University, students of substance. We do not just ensure that you're groomed educationally, but we ensure that your talent is also nurtured. Yeah, you're an all-rounded student. So Kingsley, thank you once again for being with us today.
Welcome so much, and thank you for inviting me here.
Amazing. So guys, I was saying a little background story of Kingsley. Kingsley, you were once a secular artist, right?
Yeah.
And now you are a gospel artist.
Yes.
Take us through that. What transpired for you to actually decide, you know what, I'm done with secular. Let me switch gears a bit to gospel.
An amazing question. So first of all, it's not something that I just woke up in the morning and decided, you know what, I'm going to do gospel music. I'm not doing secular music again. No, it's something that it took a lot, by the way, and it took a lot of courage to decide that.
Yeah.
My background, my mom is a woman of God. She is a missionary. So unajua hata nikifanya the secular thing nini nini, like relationship yangu na iko inaenda fiti because of that. But that's not the reason why I left the secular side.
Okay.
Reason nilifanya niache kuimba secular ni last year. Last year ilikuwa black and white to me. By this I mean that last year was the worst year of my life, and it's also became the best year of my life. Hali January to I think May. Yeah, May. Ilikuwa crazy. I was deep into drugs, deep to immoral behaviors, and nilikuwa naona najibamba mbaya sana. And then venye ilifika April, okay, before ifike April, I got an accident and I lost one of my smiling teeth. Yeah, sahi iko, but nilipoteza. And so venye ilifika April, mazee nikakaa tu chini nikajiuliza, is this the direction that I want to follow in life? So I had to recompose myself. So nikasema acha nitoke Nairobi niende home, nikae kiasi nijifikirie. Nikaenda home and nikiwa tu home nikasema acha tu nichore dre. So I stopped doing alcohol and the other drugs that I was using. Nikarudi Nairobi sasa on May niende attachment, because I was supposed to do my attachment from January to April, but iku happen juu ya mambo tu mingi nilikuwa nayo. So nikasema narudi jiji May niendelee na attachment. Nikiwa huku Nai, nakumbuka venye niliacha kutumia drugs, one of my brothers came from Isiolo to Nairobi. He was coming to do exam at NEC, naishi South B. So alikuwa anakam kufanya exam NEC yenye iko karibu na mahali naishi. And his birthday is on May. So kwa birthday yake, yeye alikuwa ameambia mama anataka present ya Bible.
And he wanted to be baptized. So akaniambia Saturday fulani aje, si unipeleke hivi kwa beshte yetu fulani, anaitwa John.
Mm-hmm.
He's a missionary too. So John ndo alikuwa anaenda kumtake through classes za baptism nini nini vitu kaa hizo. So tukiwa pale mimi namwambia nyie endeni mfanye mambo yenu, cause nilikuwa nimefika mahali like I don't want to hear anything relating to like gospel or church, something like that.
Mm-hmm.
Mimi nilikuwa naaminianga tu pastor ako correct, hii Kenya ni mmoja tu, T Mwangi. So akasema hakuna kitu mtu mwingine anaweza niambia kasi T Mwangi, you are telling me nothing. But venye walienda kubonga, the guy John came akaniambia, do you mind joining us? Nikamwambia it's okay, I'll join you. Tukaenda tukakaa pale, akatupreachia nini nini venye sijui Yesu amedo this, amedo that. Sikuwa namsikiza. So hiyo Saturday tukarudi tu home. And then Sunday pia akatuita the same same place.
Mm-hmm.
So tukaenda, nikasema I'm doing nothing and I don't want to be idle cause I'm trying to cut off my friends wenye tulikuwa tunatumia nao dre nini nini. So acha tu niende. Nikaenda tena, umse akatuhubiria, nikamwambia let me go, I'll think about it and then I'll let you know my decision. Nikienda kwa ni tukienda home naambia bro wangu, cheki, waambie msee wako achane na mimi. Hizi mambo zenu mimi asinilazimishe. Tukaenda tu nikafika kwa hao hiyo day jioni, but nikakaa nikajiuliza wa na what if kitu msee ananiambia ni serious. Si ati sikuwa naaminia God, like na believe God sana na nilikuwa na pray, I know that yeye ndo amefanya nifike place niko, but nilikuwa na feel like our churches are corrupt.
Mm-hmm.
I don't have to do anything with that. So sikuwa najua like it's all about a personal relationship yako na God. So Monday sasa ikiwa ndo birthday yake, my mom came and we went to the same same place ndo bro wangu abatiziwe huko. Sa wanabatizwa wakiwa wawili, so tukaenda sisi wote. Tukaenda huko and akatuita tena tuende tubonge. So tukibonga bonga hivyo nilikuwa na feel tu after ametufungulia, like alifunguanga John 3:16 akaanza kusoma nini nini vitu kaa hizo. From nowhere tu nikamuuliza, cheki, nikiamua kubatizwa ni nini nitafanya ndo niache kufanya vitu nilikuwa nafanya, cause it's like a normal thing.
Mm-hmm.
Unapata msela amesema I'm receiving Christ, but after some few days unarudi to live the life yenye ulikuwa unaishi.
Mm-hmm.
So mimi nikamwambia, what should I do in order to maintain this thing? Akaniambia, me I don't know how to respond to that, but you can pray and ask God to guide you. So nikamwambia ni sawa, nitabatizwa. Like ilikam tu from nowhere. Mimi hata sikuwa najua, sikuwa nimepanga ama nini.
Yeah.
So nikabatizwa hiyo siku, ulikuwa Monday date, I think date 3.
Mm-hmm.
So after nilienda home nikafika tu kwa hao. I don't want to say this, but yeah, nililia. So nikalia and I prayed, nikauliza God, mazee, ni unataka na life yangu? And nikiwa tu kwa bed yangu nikachukua simu nikaingia YouTube. Ngoma zangu zote nikadelete. Nikaingia Instagram, I deleted everything. Nikaenda TikTok nikadelete kila kitu, nikajaribu ku unlink TikTok yangu na Spotify ikakataa.
Mm-hmm.
So I had to delete the account permanently. Nikaamua kuanza upya. So nikiwa tu hapo kwa bedi nikasema Sunday naenda pastor ni hiyo church ya Pastor T, but iko mbali Limuru. So nikiangalia angalia nikasema any other option inaweza kuwa gani? Nikakumbuka 31st ya Kutansa 2025, mimi na best yangu Deko tuliendanga kesha.
Mm-hmm.
Yeah, tulikuwa kesha na hiyo church ilini nice. So nikasema what I'm going to do is that nitajaribu City Lighters. Ikikubali niende tu pale nione like na feel any place na niko appreciated and I can worship there freely, nitakuwa naenda hapo.
Mm-hmm.
So nikaenda City Lighters. Hiyo siku nimeenda kaa nimesuka braids zangu. Nikaingia church, no one is judging me, like nimekuwa tu invited vizuri nini nini. Nikafika church imeisha, wakasema announcement ikafanywa, wakasema they were starting discipleship hiyo siku.
Mm-hmm.
So nikasema I think this is God responding to my prayers, because mimi nilimwambia cheki, from today mimi nataka ni guide uniambie nifanye nini. So venye walisema wanaanza hiyo discipleship, nikasema I think this is my thing.
Yeah.
After church imeisha, tukasikia wageni nini nini, twende tukaribishwe church. So tukaenda huko, wakifanya hizo mambo zao za kukaribisha semi, nasema simuharakishe, niambia nataka kwenda discipleship. Mazee niliingia hiyo discipleship and I can say that that was the beginning of new life yenye naishi. Na from that day nimeishi yani kubambika tu. Ilikuwanga June, so from June to December hiyo ndio ilikuwa the best moment of my life. Yeah, ndo sana kwambia last year ilikuwa black and white.
Mm-hmm.
Black mwanzo, huku mwisho nikaona mwangaza. Yeah.
Yo, I'm sure someone has been touched.
I'm sure someone has been touched by that story, because sometimes you see people making some decisions and you do not understand why they made those decisions or how the procedure was. Some people just think maybe you just woke up one day and you're like, you know what, fine, let me just get into gospel ministry. But that is a very amazing story. I am touched. I did not know that, guys, but Kingsley and I actually know each other on a personal level, but I did not know that about him.
Yeah.
That is quite touching. So you have mentioned two things in your story that nimeshikilia I'd like us to discuss. Drug addiction among the youth.
Yeah.
Most people feel like, venye ulisema tu, they think it's fun and they think, I'm living the life because I'm deep into drugs and I am just being, sorry to use this word, but reckless.
Yeah.
And most of them don't seem to understand that they're in the wrong. What advice can you give to someone who's like deep into drugs and they do not see it as a problem?
So first of all, I like telling people like you live your own life. But no, ikikuja hapa kwa drugs, I don't think that you're supposed to be living your own life, because first of all, maze, that life is very expensive. Unaona, if you decide that I'm not gonna spend my money on drugs, let me try to invest, hapo ndo utakam kurealize there is a lot of money yenye una waste kwa drugs. And the moment utakuwa high, you are no longer you. You are making a decision out of venye drug ina kucontrol. So unapata out of that thing ndo unapata sexual immorality pia zina increase, ni nini vitu kaa hizo. 'Cause anyway, tusiguzie hapo. Yeah. So what I can tell msee mwenye ako kwa drugs, it's not late. Naenda naweza sema hakuna kitu ngumu kuchange. Like it's all about your bring up mentality yako na ujiambie, cheki, mi nataka kubadilika. Kuna hii kitu watu husema ati tuanze na bangi, ati ukianza bangi it's hard to stop. Uongo. Uongo. Kwanza kama uko na wase wanakupressure, wale wase wanakuambianga tuna utotoni, so huyu si mtu mwenye utamcut off kabisa.
Yeah.
My parents and their parents are friends, so unapata msee anakuja home and they were trying to tell me like, niaje, toka tuingieingie zile chuom tulikuwa tunaenda like to do alcohol. So nakumbuka day fulani nilikuwa nimeenda Bible study on a Saturday. Nimetoka Bible study nikakam nikapata huyu msee mmoja amekama amedungia slippers zangu, na nilikuwa nataka kwenda mahali, siwezi enda na viatu tena, so I had to call him, niaje, uko wapi, uko na slippers zangu na nazihitaji. So the guy told me niko place fulani, kujia. So nikaenda pale and nikampigia simu nikiwa nje, niko hapa nje, ananiambia, "Ai, ingia ndani tutulie tulie kiasi." So nikaona the only way kuprove hiyo msee kitu decision yangu ni bold and I'm not being carried away by their wave. Nilikuwa like rude kwake. Acha kunienjoy, niletee kitu naniletea. Na from that day they decided to respect my decision, unaona?
Decision.
Yeah, and so kitu mimi naweza ambia msee ni si ngumu. It's all about wewe mwenyewe kuamua genuinely nataka kuchange. Naambie God akusaidie, he's the founder of this body, anajua everything kuihusu. Yeah.
Amazing. Kingsley, sorry, I want to believe ulikuwa na fan base when you were doing secular. And now, did you like come out publicly ukaambia watu, you know guys, henceforth, I will not be doing secular, I will be doing gospel?
I can say that I came out publicly and I said it because after I deleted everything on my socials, people were like, "Rada, what's happening?"
Nini, nini, nini?
Then after there, the things that I started posting zinaonyesha like this is no longer the guy that we used to know. So account yangu ya IG ilipunguza followers, by the way. Nilikuwaga 7K, sahii I think niko 5600 hapo.
That is why I wanted us to come sasa.
Yeah.
Watu walichukulia aje when you now, you were very vocal about your salvation and preaching Christ.
Wow.
What was the reaction of people?
So the biggest percentage walikuwa very proud of me. Yeah, including wase tulikuwa tunafanya nao ngoma pamoja. Wakaniambia, mazee, we wish tungekuwa kaa wewe, tungepata hiyo courage ya kufanya hiyo decision umefanya. Because I came to realize ni wase wengi wanahitajingi sana kukuwa na hiyo relationship yao na God, but I don't know nini na happeningi. So wase wengi walikuwa positive and Some of them, they were appreciating me, wananiambia endelea kujituma. Yeah, and watu walikuwa against decision yangu ni watu very few. Unasikia mtu anakuambia, "Sasa umeenda huko the other side, huoni like you are being manipulated?" Na I'm not being manipulated. So especially my close friends, like acha ni wa mention by majina, niseme mtu kaa Deko. Deko mazee, yani huyu kijana, God ambless, amekuwa akinishikilianga hata nikiwa gospel, ananiuliza ni aje, kwani hutaki kutoa ngoma ama nini, vitu kaa hizo. Yeah, and sasa sijui kaa nijibu hii swali before uulize, maybe you may not ask.
Yeah. Okay.
After niliokoka, that was May, si ndio? Mpaka leo sija release ngoma yoyote. The reason being ni me I decided to do it, like niseme aje, I decided to be a new creature. So nikasema hakuna vile nitatoka kufanya secular, nilikuwa naimba secular, then all of a sudden I'm transitioning to gospel, haita make sense. Let me give myself some period of time, ni grow spiritually, then ta come back, of which nimerudi sasa.
Time.
Yeah, so kwa hiyo period hapo katikati watu wamekuwa supportive. Mafan wangu wenye nilikuwa najua ni mafan sugu wa gospel, I mean wa secular music, even some presenters like a good man amekuwa akini encourage pia nikiwa hii side. Yeah, and it really motivates me.
Okay. Yo, guys.
Yeah.
Msituone tuko emotional sana. You. I'd like us to talk about a very sensitive topic. Religion. Not just religion, but the churches we have today. Kuna somewhere ukitupea your background, you mentioned something about you believing churches zilikuwa na mamambo tu, you understand?
Yeah.
Can you talk about that? It is very evident that we have some churches that practice not so straight doctrines that are questionable, and maybe mtu hajui, they find themselves in cults and occults not knowingly.
Yeah.
Can you talk about identifying a good church yenye mtu anaweza kuwa grown and groomed in Christ in?
Okay, first of all, yeah, hiyo ni kitu iko, nadhani ka itaisha, because Bible yenyewe inatuambia during the end times kutakuwa na such things. So how to discern church fiti na church yenye ikubambi ni, I mean church fiti yenye inatukuza God like truly truly, na yenye wako tu vile wako. First of all, kuna kitu inaitwa dressing. We mwenyewe unajua unaenda church, so kama umevaa decent na unaenda kanisa, then unaanza kuambiwa like for ladies we don't do trousers, mwanaume sijui hufai kukua hivi.
Okay.
Hiyo ni red flag ya kwanza, cause wewe unajua unaenda kanisa, si ndio? Na unajua mi hata nikivaa trouser naenda pale kuabudu God, na maybe umevaa trouser yenye ni decent, yani umevaa tuseme nguo kaa hiyo yako, like you're not showing anyone your private parts or whatever, but utapata mtu anakuambia, "Ah, hatuwezi kukubali mtu kaa huyo, hiyo si church inatukuza God." Juu ya nini? Jesus anasema kama vile uko. Yeah, so hiyo ni kitu ya kwanza. Then the second thing ni hizi mambo na like hizi sijui mtu amekuwa healed. I'm not saying that miracle do not happen, they do happen, lakini kunapata mtu sijui sijui umekuwa healed HIV, vitu kaa hizo. The other day tumeona mambo inaendelea endelea hapa.
Yeah.
Yeah, so I can say that it's all about wewe uombe God akupe discernment, because mazee mi nahurumianga washirika wengine. Someone is genuinely looking for God, but instead of finding God unaenda church unapata pastor na yako comfortable with that.
Yeah.
Anataka yani ukiingia tu church unapata wengine hata una bow, unainamia pasi. It makes sense. Yeah, so that is all I can say about that. Yeah.
Yeah, like, I don't know. I just do not understand how people get swayed to an extent tunaona they do very weird and crazy things. I feel like we should pray for discernment. Sindio?
Sure.
You said Christianity ama salvation inafaa ikuwe a personal relationship with God.
Yeah.
So instead of us just going to the church and seeking the church instead of seeking God, I feel like as Christians, we should try to have a personal relationship with God. That way, sidhani tutakuwa swayed into all these very weird doctrines.
Sure.
Now, tutoke kwa gospel kidogo, watu wasiboeke. Ebu Kingsley, simama wakuone.
Okay.
Simama waone luku. You guys, sijui kama mliona poster, but tulisema huyu ni gospel artist stroke fashion influencer. Wewe. Na nikaa uliamua kumatch na viti zetu. Ni God, ni God.
Ni God, ni God.
So take us through fashion.
Yeah.
Guys, this guy is very fashionable.
Wow. Fashion.
Yeah.
Okay, honestly speaking, I never saw this thing of being a fashion influencer or maybe fashionista coming my way. Because I don't do it for maybe money or what. Najua ni kitu inaweza lipa mtu, but I'm not doing it for income or something like that. Me, I do dress out of love.
Hey, okay.
Love, tulia, love in this dimension.
Ni sawa, ni sawa.
Like, I love myself and I love fashion.
Okay.
So me na feeling like the best way I can appreciate myself is by looking nice.
Ish.
Yeah. And kuna watu wanapenda, kuna watu wapendi. Kuna mtu atakwambia, "Kingsley Yungu umevaa, maybe ungevaa shati ya white ingekuwa fiti sana." Kuna mwingine atakuja akwambie, "Wow, you look nice." Unaona? So mi hufanya kila kitu juu ya mimi. Opinions za wasi wengine, they don't really matter, but kama ni positive, I will take it as a motivation, like, okay, kuna mtu mahali anaona kitu nafanya na inamfurahisha, so I need to keep doing it.
Yeah.
Na mwenye atakuja niambie, "Oh, unaka akili ni yako, tumia vile unataka."
Hey, there's this phrase, dress how you want to be addressed.
Ndo hiyo sasa. Yeah, 'cause imekuwa ni kitu nimezoea by the way. Ukitembea mahali like msanii, kama leo nimeitwa msanii na watu kama 10 nikiwa tu kwa barabara, they don't know me, but unasikia mtu anakwambia msanii.
Yeah.
So I can say it's also a way of branding yourself. Yeah, 'cause yani fashion inafanya wasee wa kuidentify who are you.
Umesema branding. Most artists don't understand that. You meet wasanii huku nje and you're, ah, really? Really, you're an artist? Take us through branding in terms of the profession itself, probably handling your social media, what you do, how you talk, how you, like branding too in general. Take us through what branding means to you as an artist.
Okay, branding as an artist, unajua, seme for example I want to book you as an artist, na probably your music is not that popular, kitu kaa hiyo. I'll go to your social medias. I would like to know, like, what does this guy do? Yeah, and fan base yake iko aje? First of all, the moment the design utajibrand, seme hata pale kwa social media, interaction yako ina matter a lot kwa huku nje kwa wasee.
Yeah.
So I can say someone told me as an artist, at least reel moja, enda photoshoot, kaa smart, enda upige picha uweke hapo. Reel ingine, like ukiwa maybe you are performing, you are doing such things, social media yako, mtu akiingia at least anaona this guy is an artist according to kitu anafanya, like ni work yake.
And a post.
Kama one of these thing nitachukua tu kapart kiasi nitapost kwa social zangu, mtu akiingia anaona, huyu msee alikuwa mahali fulani, unaona? And then the other thing is the way you dress too generally. Yeah, like let people know who you are. Ukienda kwa barabara upatane na msee amevaa ni hiyo uniform ya sanse, utajua ni polisi.
Yeah.
Utapatana daktari amebeba zile mavitu zao, is a doctor. So let people know who you are kulingana na venye umevaa. Yeah, usikuwe ni msanii alafu unavaa kama Kamagera pale, utachoma mazee, utachoma.
Wanawaibisha.
But again, kuna kitu najuanga ni we have different taste of fashion.
Okay.
Inaweza kuwa taste yangu si taste yako, unaona? 'Cause kuna mtu mwenye ataona venye nimevaa seme inanikalia ki upasta upasta hivi, ndo wase usema sana inanikalia upasta upasta hivi. Kuna mwingine ataniona hivi aseme hiyo luku ni mbaya, unaona? So you don't have to look like someone else. We jua uko na kioo, jiangalie kwa kioo. Ukijiangalia hivi unasema mazee nakaa fiti, ni hivyo, that is enough. Yeah.
Okay. Na kuna wenye watateta, people will be like, dressing, do you think dressing well is expensive? Or can you look good on a budget?
Hey, dressing well is not expensive. Yeah, Italingana na level yako, like level yako ya maisha, financially uko aje. 'Cause sidhani kaa nimevaa vitu expensive hapa, but najua nakaa fiti, nakaa poa, but sidhani kaa nimevaa. Ikienda sana vitu nimevalia, ikienda sana ni roughly 5K.
Okay.
Na kuna siku ingine utaniona nimevaa ikienda sana ni 2500 na nakaa fiti bado. Kuna siku, okay, kitambo kitambo kiasi, kuna siku hata ningevaa 15, so utavaa venye, yani kulingana na mfuko wako na utakaa fiti.
Okay.
'Cause mi nakumbuka since nikuje MKU nimekuwaga tu nikireceive hizo compliments, mazee unakaa poa. Na nikiangalia back then, seme for example 2023, sikuwaga navaa vitu expensive sana, na nakumbuka watu walikuwa wananiambia nakaa fiti. Sometimes hata naangalianga hizo outfit nilikuwa navaa kitambo 2023, nasema ai, mtu fulani ama alikuwa ananipima, but deep down nilikuwa najua nakaa poa. Yeah, so you don't have to spend a lot of money ndo ukae fiti. Wadhi iko pale, unaweza ingia wadhi uchague mali fiti fiti fiti, yani zikienda sana so mbili ni utakaa poa. Yeah, so ni ukuwe tu na taste ya fashion, period.
Okay. Na kama hawana hiyo taste ya fashion, Kingsley,
Hapo sasa ndo blunder, hapo ndo blunder. Kuna watu wengine wako na money, pesa sana, but they don't know how to dress. Ndo maana kuna watu kama kina fashionista. Unaweza ingia uniambie niaje, nataka uni dress, I can do that, but I don't charge.
You don't?
Yeah, mi husaidia by the way watu kudress, but huwa silipishi. Huwa silipishi.
Okay.
Kama niko free, in fact hata nitakupeleka tununue nguo pamoja nini nini, weka fiti. Yeah.
There are very few people who do that. I mean, tafuteni Kingsley awavalishe for free. Who do you look up to someone in terms of like fashion?
Yeah, I look to many people.
Uh-huh.
Tuanze hapa kwanza Kenya. Kuna msee anaitwa Tracky Labels.
Okay.
Yeah, Tracky Labels ni msee nimekuwa nikifollow kutoka nikiwa high school. Walikuwanga wanafanya hizi things na walikuwanga wanaitwa kina Nairobi West Nika kutoka hizo maenzi za tukiwa high school. The guy do dress nicely. Yeah, he's a designer. So ndo alifanya nikaanza kuvaa nguo designed. Yeah. So that is one of the people that I look up to. And then the second person is, how do we call this guy? Oh my God, anaitwa Sir Alex Mwaura, sijui kama mnamjua. But ule msee hupiga official zingine deadly deadly. So he's one of my niseme role model. Yeah, hao ndo wasee wawili na look up to kikuja nisaidia fashion.
Okay, so turudi tena gospel kidogo. Na mkuwe mafashionistas, mvae vizuri. Kingsley anasema mnamwaibisha huko nje.
Azi, okay, si, mi sijasema, I'm not advising anyone. We ishi maisha yako, but ujue kukaa fiti, yani ni kitu inafaa ikuwe tu part ya life yako. Yeah, kaa poa. Look good.
Okay, so you mentioned discrimination from some people, and some people just had very negative things to say about your transformation.
Yeah.
How would you deal with it? Because niko sure kuna watu wenye pia they go through that. Probably mtu tu, hata si msanii, but maybe they're just a student mwenye watu wamemzoea, they're all over the place and they're the party type. And then all of a sudden they're like, you know what, I want to focus on my relationship with God. And then discrimination now comes in. How do you deal, how did you deal with discrimination at the time?
Okay, that question I'll tackle in this way.
Mm-hmm.
First of all, usikuwe mtu wa kuweka watu kwa roho. Yeah, hiyo ni kitu moja itakusaidia, like jua kuishi tu na watu ina you are not putting someone kwa heart, 'cause itaku affect. 'Cause sasa sema for example, mi najuanga, huyu msee ni mori wangu hatari, hakuna siku yenye ata like atanichorea ama atakuwa negative to me, unaona? So ile time maybe utaamua ku make a bold decision kama hiyo, and then umsee amue ku like, ai, mi na cut off umsee, hautakuwa like una feel uko hurt in which way, ama hautafeel ume lose kitu, hata kama utakuwa ume lose friend, hauta feel like ume lose something big juu ya nini, haukuweka mtu kwa roho.
Mm-hmm.
So hiyo ni the first thing. And the second thing how I do tackle it is that najuanga kwa life ya mtu watu come na kuenda. Like God anaweza bring mtu kwa life yako for a certain period of time.
Mm-hmm.
Akimaliza purpose yake Mungu atamuondoa, na maybe atamuondoa vizuri, atamuondoa kama mmevurugana. Yeah, so me I think how I do handle that is by understanding that people will come and they will go. And nasemanga kitu nafanya kama inanibamba inabamba mamangu na najua it's not against God, The rest mazee, yani hiyo ni option yako whether you like it or not.
Mm-hmm.
Okay, I care, but I also don't care. Yeah.
Okay, so how has the journey been so far, the journey of salvation? How does it feel being at the feet of the Lord Jesus?
Mazee, it's amazing, and it's also not easy.
Okay.
Yeah. Sometimes unaweza feel uko overwhelmed, una feel like you're not even feeling interested in reading the Bible, vitu kama hizo.
Mm-hmm.
Of which najua hawezi kuwa kwa God na hautaki akuongeleshe. The best way God anaweza zungumza naye ni through Bible. So sometimes inakuwaga noma, ndo maana for you to make it ikue amazing kwako, you need people wenye utawalk na wao.
Mm-hmm.
They don't have necessarily to be your friends, but at least accountability partners. Ni aje unaendelea fiti, yani niko poa. So hao ndo watu first of all mimi God alinilipea, sitasema niliwatafuta. God alinipea accountability partners, like wase wako genuinely kujua naendeleaje, not only spiritually but hata kimaisha.
Yeah.
Ni aje sijakuona church leo, uko poa, unaona, ama umenyamaza sana, ni nini, unaendelea fiti, vitu kaa hizo. Yeah, so for me kufika mahali nimefika, naweza sema ni kuwa nao accountability partners na kukua pia mimi like intentional.
Yeah.
Nataka kufanya hii kitu for real, for real. Yeah, so journey imekuwa amazing. I'm continuing to grow. Siwezi sema ati I know God that much. Yeah, na ni kitu sitaitaka kujua Mungu like fully, 'cause hiyo cup inafaa ikuwe still empty, ifai kujaa, unataka kumjua zaidi na zaidi na zaidi.
More.
Yeah, so I'm continuing to learn about his ways, his will with my life, yani purpose yangu kwa life, vitu kaa hizo. Yeah, so far imekuwa amazing, yani hakuna kitu naweza regret. Yeah.
People do say, ati, no, people do assume that once you are born again, things are going to go smoothly and kutakuwa tu vizuri because you're now born again. What can you tell a new convert about the journey of salvation?
Okay, first of all, hiyo ndo one of the reason ilikuwa inafanya ni kuwe reluctant kuokoka. Juu nilikuwa na feel hawa sasa wanatuhubiria prosperity gospel sana.
Mm-hmm.
Na mimi niligrow nikijua like the moment umekubali Christ kwa life yako, like you have decided to be part of him. Unaona, you are living his life. He died for you, so wewe ndo unaishi life yake. Na Jesus hakuacceptiwa na kila mtu, na things hazikuwa smooth kwake. So hakuna vile things zitakuwa smooth kwako. Mtu anze kuambia ati juu umeokoka utapata gari, unadanganywa. Bible yenyewe in the book of 1 Peter chapter 4 verse number 36 inatuambia if you are suffering for the sake of God, ni kitu unafaa ujivunie. Yeah, so let someone not tell you that kukuja kwa God itafanya mambo yako ikuwe rahisi ama nini. It's gonna be difficult. Sometimes kutakuwa na ups, kutakuwa na downs, and you have to be ready for that. Yes.
Uki look back to your journey, is there something you regret during your secular time? Kuna vitu una regret?
A lot, a lot. Na regret vitu mingi sana. First of all, the time that I wasted serving the world. Najua God alini create na purpose and yani kila dakika yenye naishi kwa hii dunia najua nafaa kuwa nikifanya everything for his glory. That is what Bible tells us in the book of Colossians chapter 3 verse number 7. Like in everything you do, do it for the glory of God. So hiyo time nilikuwa secular, na feel ni time ingekuwa na spend kufanya wera ya God, but sikutumia kufanya such things. So that is one of the things that I do regret. And the second thing you wanna regret ni like I didn't know kuna yani this kind of happiness yenye na come freely. I don't have to pay for it. Kama maybe nikienda bash unajua lazima nita have kuspend some money ndo ni feel fiti.
Yeah.
Yeah, but ina come free of charge. So I do regret hiyo pia.
Okay.
Anything else that I do regret ni maze ni wasting my body. Nitasema I wasted my body. You know what I'm meaning. I'm not explaining more than that. Yeah.
If you don't get it, forget about it.
Yeah.
Okay.
Yes.
Amazing, amazing. So tumeongelelea your journey in gospel. Unapanga kututolea ngoma lini jameni, Kingsley?
Wow. Najua umeona but hawa hawajaona. So I was in studio on Monday usiku, nilikuwa na night session and I recorded two songs. Moja inaitwa Atanipanga na ingine inaitwa Vigelegele.
Okay.
Yani hey, kwanza hii Atanipanga. Mzee, yani na feeling hii God ubonga na msee. Juu hii Atanipanga ni ngoma yenye ni kitu sijaifanya. First of all, the chorus I'm singing sijai sing before. I'm singing mpaka sometimes nasikizanga tu demo hivi and I'm feeling like, wow, huu ni mimi. God anafanya vitu great kwa life yangu.
Yeah.
Yeah, so can I sing a cappella chorus?
Might as well, go ahead.
Yeah. Acapella inaenda hivi. Nilitaka nijicontrol, mara mingi nikablanda. Nilitaka nijipange, ila mambo yalishindwa kwenda sawa. Kama mwana mpotevu, nimerudi kwako Baba. Juu si mara once ama twice, mara most nimecheki ukifanya. Minajua utani control, minajua utanipanga. Na najua mbele yako hakuna jambo lisilowezekana. Minajua utani control, minajua utanipanga. Juu si mara once ama twice, mara most nimecheki ukifanya. Yeah, iko hivyo sasa.
Amen. Tumecheki God akifanya.
Mazee. And it's not a song that I just woke up kama zile ngoma zingine nilikuwa naandika like, na feel kuandika zi. Ngoma by then ilikuwanga church kwa sermon tulikuwa tunapreachiwa na pasi anaitwa Pastor Mushiri, and the song came to my mind like at times we do decide to do things by our own means ama by our own ability, but zote zinagonga mwamba. So huyu pasi alikuwa anauliza like, have you tried to give God full control of it, uone hata kupeleka aje?
Yeah.
Yeah, na hapo ndo nilikam na hiyo song Atanipanga.
That's a very amazing, it's a very beautiful and inspiring song.
Yeah.
I'm sure hatuwezi ngoja, hamuwezi ngoja itoke. We're really waiting for it.
Yeah. You know, this was the last place niliperform wakati nilikuwa nafanya secular, and I promise it's gonna be the first place nita perform nikitoa gospel songs. Yeah.
Karibu, guys. You're really welcome.
Thank you so much.
Your family, Kingsley's family, guys. So now, for a young person out there who probably is thinking of making the same decision and they're scared, unaweza wa advice aje?
Mazee, mi kitu naweza kuadvise ni first of all, kaa vile nilisema, it's not too late, and hakuna siku God atasema like, I'm tired of you. He's waiting for you. He's waiting for you. And you're not going to be charged anything. Salvation is free of charge. So it's about you, like, umake your decision kwa life yako, useme niaje God, mi nataka nikujaribu, nataka ni surrender everything to you, niache unipange. And I promise you hakuna kitu uta regret. But also be careful. Be careful na watu unafuata.
Okay.
Because mazee hapa nje ni kunoma. Yeah, utaenda maybe church, you're looking for God, na utapata God, utapata pasi ama utapata watu wengine, utapata vitu zingine zenye hazibambi. So if you want to follow God genuinely, just pray to him. Na atakuguide. Mi kali ni guide mtu yangu, juu najua probably sahii ningekuwa nisharudi kuishi tu life yangu ya kitambo. But he guided me, akaniambia niaje, usiende kwa Pastor T, enda City Lighters. Hiyo siku nikapata kuna hiyo discipleship.
Yeah.
Hiyo ndo foundation alinijenga, unaona, cause the discipleship being a new Christian ilinijenga sana. I had to learn a lot of things zenye sikuwa najua. So it's not too late to do it. God is waiting for you. Na hakuna siku ati atasema, you have spent a lot of time kwa secular ama nini nini, au kuji kwangu zi, yana kusubiri. So ni decision yako umake, mtokee na atakusaidia. Na kama una feel like maybe unahitaji guidance nini nini, I believe I can do that. I believe I can do that. So just holla me Instagram ama TikTok, ni DM tuchapiane. Yeah.
Beautiful. So ladies and gentlemen, thank you so much for being with us. To come to the end of this discussion. I'm personally touched, though I'm born again. I'm also very born again. I love the Lord. So, guys, I'm pretty sure you've listened to the conversations we've had. But before we go, Kingsley, angalia audience, waambie kitu, ambia fans wako kitu.
Wow. So first of all, mazee, I'm so, so, so grateful to have you. Hata sitasema kaa fan, kama mtu unanijua. Nashukuru God sana, like unanijua hata kama maybe sikujui. I'm so grateful For that. And the people who are waiting to hear my music, I promise, as I promise to God, like sita disappoint nyinyi wote, my fans and God too. I'll make sure that yeah, hauta regret kukuwa fan wangu. Yeah, so great things are coming. Naamini this year mambo itaenda shava. So enda tu kwa YouTube channel yangu ni hivyo hivyo, Kingsley_music, social media zote. Make sure you subscribe, you follow me if you feel I'm worthy to get that follow. Yeah, do that. Na I mean itakuwa amazing. Yeah.
Kingsley, thanks for coming. Now, guys, if you haven't noticed yet from my outfit, tuko Valentine's season. Na juu ya hii Valentine's season, from Rising Tide, tumeamua today we're gifting all our guests.
Wewe.
Yeah. So do your Valentine's from Rising Tide Media. Okay, now this is my personal brand, guys. Sent by Ayami on TikTok. Yeah, we sell luxury perfumes, luxury affordable perfumes. But this is courtesy of Rising Tide Media, from us to you. Happy Valentine's.
Hauniulizi kama nitakuwa your Valentine ama?
Will you be my Valentine?
Yeah, so thank you so much. Hii ni nini na nini? Perfume and shower gel.
It's a shower gel, yeah.
Okay. I really appreciate it and God bless you.
God bless you too. Amen. So guys, I have been your host, AYIETA Naomi Akinyi. Thank you very much for joining us, but do not go anywhere because Kim, our super co-host, is coming back with an amazing artist pia. Sasa muentertainiwe. But Kingsley also has an amazing performance for us. Niliwaambia ni msanii, hawezi toka hapa kama haja to entertain. So till next time, guys, ciao. Nawacha na Kingsley to entertain.
By my mentor, my friend and my spiritual dad anaitwa Short Baba. Ngoma inaitwa Mitumba. As you unasikia venye unasikia ngoma ikisema amenipa chance ya pili kama mitumba. I didn't just decide to sing this song because I love it, but I'm singing it because ni kitu najua. Ni kitu God amefanya kwa life yangu. Mazee nilikuwa nimebeat, nilikuwa nimechakaa. But kama venye unaonaga wase wanaenda wadhi, unachukua longi, unachukua katisho, unaenda unaing'arisha, unaipiga pasi na inakuwa mpya tena. That is what God did in my life and he can do to you too. So thank you for tuning in, and I want to take this moment to appreciate Talanta MKU from the convener of it, Mr. Dan, to the entire team. Mazee, you are doing an amazing job and keep it up. Thank you so much. Oh, yeah. And one of the biggest and most hardworking guy that I know, content creator anaitwa Reds KE. Kijana anafanya kazi safi. Yeah, so keep it up too, bro, and God bless you.